Moja kati ya wasanii wenye ugomvi mkubwa na ushindani katika mziki, huwezi kumsahau kumtaja Diamondplatnumz, na pia vile vile huwezi kumsahau kumtaja Harmonize. Bwana, siku hii ya leo kuna kitu ambacho wawili hao wamekifanya, inaonyesha wazi kwamba ugomvi wao umeenda kuisha kabisa, na pia vile vile Mama Dangote pamoja na Babu Tale wameweza kusimamia hilo jambo mpaka mambo yameenda kuwa sawa kabisa. Bwana, tuungane mwanzo hadi mwisho ili kujua ni jambo gani ambalo Mama Dangote amelifanya pamoja na Babu Tale mpaka kuhakikisha kwamba ugomvi wa Harmonize pamoja na Diamondplatnumz umeweza kuisha. Pia vile vile hakikisha bonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe ili tufanye kwa karibu na channel yetu upate habari kila siku. Bwana, langu jina naitwa El Chapo, with go to the update. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba moja kati ya wasanii wenye ugomvi mkubwa katika mitandao ya Bongo Flava huwezi kumsahau kumtaja Diamondplatnumz, na pia vile vile huwezi kumsahau kumtaja Harmonize. Na pia nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba Harmonize alikuwa chini ya uangalizi wa lebo ile ya WCB ama Wasafi, na pia vile vile hiyo lebo ilikuwa chini ya Diamondplatnumz ambaye alikuwa akimlipa mshahara kijana huyo Harmonize. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda Harmonize alipata wasama na akaanza kufungua lebo yake ambayo ilifahamika kwa jina la Konde Gang Music Worldwide ambayo ilikuwa chini yake, na mpaka sasa hivi ameweza kusaini wasanii wengi kwelikweli kama kina Ibra, wakina Killy, wakina Country Wizzy na Angela. Lakini kwa usahihi kabisa utagundua kwamba kwa nini ilikuwa hivyo, lakini ugomvi ndio chanzo cha wote kugombana, ama ni chanzo cha wote kuwa tofauti, yani huyu na huyu Harmonize kuanzisha lebo yake tofauti na Diamondplatnumz ya WCB. Lakini siku ya leo bwana, wamefanya kitu ambacho kimeshangaza watu wengi sana, kuonyesha wazi kwamba huenda ugomvi wao ukawa umeisha. Huenda ugomvi wao ukawa umeisha. Na pia Mama Dangote pamoja na Babu Tale wakiwa kama wasimamizi wa lebo hiyo kubwa ya WCB wameweza kuthibitisha hilo. Sasa siku ya leo nikuambie tu mpenzi mtazamaji kwamba siku ya leo Diamondplatnumz amepost katika ukurasa wake wa Instagram katika zile peji za Diamond Tweet. Ukiangalia katika Diamond Tweet kule utagundua kwamba Diamondplatnumz amepost makala yake ikionyesha wazi kwamba akiongea maneno mazito kuhusu wasanii wenzake ambao inasemekana wana ugomvi naye. Hivyo basi Diamondplatnumz leo alipost hivi, aliandika hivi katika ukurasa wake wa Instagram wa Diamond Tweets, aliandika kwamba moja kati ya watu ambao na appreciate na wanakubali katika music ya Bongo ni Harmonize, na pia vile vile ni Alikiba, na pia Harmonize amepita katika mikono yangu, hivyo basi sina haja ya kuwa na ugomvi naye. Hiyo ni ishara moja hapo ya yeye kuwa mwanamuziki bora wa hapa Bongo. Ushindani uwepo, ila sio ushindani wa kijinga, uwe ushindani wa kifaida kati yetu. Hayo ni maneno ambayo ameweza kuandika Diamondplatnumz katika ukurasa wake ule wa Instagram ambao unafanya kwa jina la Diamond Tweet. Ukipita katika ukurasa wa Diamond Tweet unaweza ukafanikiwa kuiona hiyo posti, ila upite kwa haraka zaidi. Kama ukichelewa unaweza ukaikosa hiyo posti. Hiyo ni ishara mojawapo ya wazi kwamba Diamondplatnumz anaweka wazi kwamba moja kati ya watu ambao wanakubali ni Harmonize pamoja na Alikiba, na hawa watu inasemekana ndiye watu ambao wanakuwa na ugomvi mkubwa katika game la Bongo Flava. Sasa imekuwaje mpaka Diamondplatnumz ameweza kuandika maneno mazito hayo kwamba yeye na Harmonize na Alikiba ugomvi waweza kuisha siku ya leo? Sasa inavyosemekana kwamba Mama Dangote pamoja na Babu Tale wameweka chini hao vijana wawili Diamondplatnumz pamoja na Harmonize na kuwapa misingi ya mziki bora na ushindani bora. Hivyo basi wameambiwa kwamba moja kati ya ushindani ni kushindana ni uzuri, ila moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kusababisha mziki wa Bongo uweze kufika mbali zaidi kutokuwa na matabaka ya maendeleo, yani kwamba wewe uwe unasupport kitu cha huyu na huyu awe anasupport kitu cha huyu. Hiyo ni ishara mojawapo ambayo Mama Dangote ameifanya siku ya leo pamoja na Babu Tale kuwa clear ama kutoa tofauti zao hawa vijana wawili kati ya Diamondplatnumz pamoja na Harmonize. Na pia vile vile nikukumbushe mpenzi mtazamaji kwamba hichi kitu huenda ikawa kweli, kwa sababu hata ukiangalia utoaji wa ngoma katika mtandao wa YouTube utagundua kwamba Harmonize ametoa ngoma mbili ndani ya wiki moja. Ndani ya wiki moja ametoa Kilo Fresh na pia vile vile akatoa Teacher. Na ukiangalia kwa makini zaidi utagundua kwamba wiki moja iliyoisha nyuma Diamondplatnumz naye aliweza kutoa ngoma yake moja ya Naanzaje. Hivyo basi kawaida ya wasanii hawa walikuwa sio hivyo. Kawaida ya wasanii hawa ilikuwa ni kadi mtu anapotoa ngoma na yeye ndiyo anapotoa ngoma yake siku hiyo hiyo.
Ukiangalia katika ngoma za nyuma hizo, katika ngoma ya Jilazi na ngoma za nyuma, utagundua kwamba Alikiba alipotoa akitoa ngoma ya Jilazi, basi Harmonize siku hiyo hiyo ama kesho yake atatoa ngoma pia, na pia vile vile hata Harmonize naye atatoa ngoma ndani ya siku hiyo hiyo moja. Lakini sasa hivi wameachia distance kwamba alipotoa Harmonize basi wengine waweze kutulia, na alipotoa Diamondplatnumz basi Harmonize na Alikiba waweze kutulia, na alipotoa Alikiba basi na wao wawili waweze kutulia. Hiyo ni ishara mojawapo ya wazi kwamba mambo yameanza kuwa safi katika upande wao kati ya Diamondplatnumz pamoja na Alikiba pamoja na Harmonize. Sasa ukiwa kama mdau, hakikisha unatoa comment yako swala hili, unaonaje wewe kwa upande wako? Je, ugomvi wao kati ya Diamondplatnumz, Alikiba na Diamondplatnumz, je, ni sahihi ama sio sahihi? Pia vile vile hakikisha una like, una share na usisahau kubonyeza alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe. Langu jina naitwa El Chapo, I'm out. Bye bye.